Hati idhini ya mamlaka, I mean ya kusimamia ministerial instrument, uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali imepewa dhamana ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Sasa kama umesajili BRELA, nitakujua vipi umesajili BRELA? Napata vipi mamlaka ya ku? Kwa hiyo ndio maana sasa haya marekebisho ambayo tuliyafanya 2005. Kwa hiyo yanakulazimisha kuomba certificate of compliance ili sasa na huyu msajili aweze kukuweka kwenye orodha yake. Nitaonyesha takwimu sasa za mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yamesajiliwa kuanzia mwaka 2005 hadi 2018 ni 8716, na katika mashirika haya 1095 yalisajiliwa katika ngazi ya wilaya, mashirika 661 ngazi ya mkoa, na mashirika 6566 ngazi ya taifa, na mashirika 393 ni ngazi ya kimataifa. Fanya uhakiki wa mashirika yasiyo ya kiserikali ambapo mashirika 4868 yamehakikiwa kati ya mashirika 8716. Kati ya haya mashirika 4868 yaliyohakikiwa, taasisi 515 zilikuwa zenye sifa za mashirika yasiyo ya kiserikali zilikuwa zimesajiliwa katika sheria nyingine. Na kwa hiyo labda kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, uhakiki huu umetusaidia kufanya nini? Tumeona kuna baadhi ya mashirika labda yalisajiliwa lakini hayapo, labda hayafanyi kazi au kuna mengine yanakiuka. Kwa hiyo tunasubiri bodi iundwe ili tuweze kuyafuta kwenye rejista mashirika ambayo yamesajiliwa chini ya sheria hii na hayakujitokeza kwenye zoezi la uhakiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, ufuatiliaji wa mashirika yasiyo ya kiserikali tumeonyesha kwamba kupitia wakurugenzi wa wizara na sisi viongozi na bodi tumekuwa tukitembelea mikoa mbalimbali kufanya kazi za mashirika, kuhakiki shughuli, kufuatilia shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona tuwaeleze pia mchango wa mashirika sambamba kwamba tunasajili na kuyaratibu, lakini tumeona pia tuonyeshe mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika maendeleo ya nchi. Tukiangalia kwa mfano katika ukurasa wa 14, ajira kwa mujibu wa takwimu za 2015, ajira 3414 zilipatikana kupitia mashirika yasiyo ya kiserikali. Na ajira hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, unaziona pia ni wanawake na wanaume wote ambao wanafaidika na uwepo wa kazi za mashirika yasiyo ya kiserikali. Na tukaangalia pia kwa upande wa sekta gani inaongoza kwa kuwa na watumishi au waajiriwa wengi wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Kwa ni sekta ya afya inaongoza kwa kuajiri takriban wanaume 982, na sekta ya elimu nayo ina watu takriban 513, na sekta ya hifadhi ya jamii ni kama watu 261. Kama serikali tunatambua na kuthamini mchango mkubwa wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika kuleta maendeleo nchini, hususan katika sekta ya afya, elimu, maji na utawala bora, na tutaendelea kujenga na kuweka mazingira wezeshi kwa mashirika yasiyo ya kiserikali ili kuhakikisha kuwa yanatekeleza majukumu yao kwa kuzingatia vipaumbele vya nchi na sheria za nchi. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaendelea kusimamia kuyahimiza mashirika yasiyo ya serikali kuchangia katika kuleta maendeleo na ustawi wa jamii yetu kwa kutumia sheria na kanuni ambazo tumejiwekea.
Mwenyekiti, ambayo nilikuwa nataka nigusie ni hili ambalo tumeliongelea la changamoto ambayo tumezikuta kweli na sisi tumeliona kwamba NGO nyingi zimekuwa zina drive agenda badala ya serikali ku drive agenda. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya kama serikali, pamoja na tangazo ambalo tulikuwa tunataka kuleta uwajibikaji na uwazi katika shughuli ambazo tunazozifanya, lakini tunataka kwenda mbali. Kabla mwaka huu haujaisha, tutakuwa na database ya NGO zote nchi nzima. Lakini la pili ambacho tutakachokifanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuainisha sisi kama serikali vipaumbele katika sekta zote na wapi vipaumbele vile vilipo. Anapokuja mtu anataka kushirikiana na sisi, kwa sababu lengo la NGOs ni kusupplement pale serikali ambapo na sisi hatujaweza kufika. Kwa hiyo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwahakikishie vipaumbele sasa hivi itakuja vinakuwa natoka serikalini, lakini la pili tutakachokifanya ni kuainisha wapi wadau wetu waende kufanya kazi.
Kwa hiyo hiyo kazi inaendelea sasa hivi katika Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii pamoja na wenzetu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI. Niwahakikishie ikifika mwakani tutakuwa na database nzima ya nani yuko wapi anafanya nini.
Ili tuweze kutambua mchango wao vizuri, inabidi tupate taarifa sahihi, wanafanya nini, wanafanya wapi. Na kama walivyosema, tukishajua nani anafanya nini wapi, itakuwa ni rahisi na sisi kuwaambia wengine wanaotaka kufanya kazi kama hizo, huko kumejaa ama huko hakuna uhitaji, kuna uhitaji sehemu fulani. Na ndiyo maana kwa kuelewa kwamba kumekuwa kidogo na changamoto za kupata taarifa kuhusu shughuli unazozifanya, pesa unazoziingiza, ukiacha hizo financial reports ambazo sio zote zimekuwa zikileta, kumekuwa na hizi kanuni mpya ambazo zinazungumzia financial transparency na accountability. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangazo hili ni la juzi tu, ni la tarehe, limetolewa kwenye gazeti la serikali tarehe 19 mwezi huu. Fupi, tunachotaka hapa si kwamba tunataka kucontrol pesa ambazo wamezitafuta, isipokuwa tunataka kujua wamepata hela kiasi gani, kutoka kwa nani na kwa ajili ya nini, wapi, ili hata tunapozungumzia kwa mfano kwenye sekta ya afya tuseme, Mheshimiwa Waziri anapozungumzia performance ya Wizara ya Afya kwa mwaka, pamoja na kwamba kuna mchango wa serikali, atakuwa anaweza akasema kwamba na mchango wa hawa wadau wengine uko kiasi gani na wapi. Kwa hiyo ni katika jitihada za kutambua kwa uzuri zaidi shughuli na mchango ambayo inatolewa na hawa wadau. Kwa